Ni nini? I use my money in that truck. Tulikuwa na mjamaa mwingine anaitwa mzee anaitwa Mkulino. Eh? Tulikuwa na watu wengine wa Bad Forest, tulikuwa na marafiki yangu na vijana. Lori ilikuwa inaenda, vijana wanakaa kando. Tukikuta pahali kwa watu kwa matatu nini, wanapewa katiba, wanapewa katiba, wanapewa katiba. I did that. So when I saw we are being reminded about the constitution na katiba yetu, I was so happy. Kwa sababu hata mimi kuna mambo nilikuwa diverted, pengine sioni. Saa hii hatuzungumzi kitu kingine. Ruto must go one term. Those are nonsense things. Completely nonsense. We have other things are important for our future in this country. Wazee sasa wengine wanakaa kama wanasema, "Hey, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z watabadilisha nchi." You know, you are putting our children in a problem wakakufe. Hamwezi kuwaambia Gen Z mambo yenu ilikuwa hijacked. Na kuna watu wana mpango wa kufe. Kuna mpango wa watu wanataka wapindue serikali. Kunataka watu wafanye looting, wanaweka watu huko looting ndio nyinyi wenyewe muweze kuuawa. You don't see these things. I say, hey, hey, Gen Z watapambana na Ruto, wameonekana wapi? If Ruto will go one day in this country, the country will be there. I will be there, you will be there. Maybe I will not be there. Many people have gone and they have left this country. Let's depend our sin, all of us, plus the church and everybody. Tuone ni nini tutaweza endesha. Na unajua mkionea mtu mmoja, God comes. Because God can protect somebody. Let's be protected by the constitution. Tuweze kujua tunaenda wapi and what are we supposed to do. Na unajua it's only the president aliswear na mambo kama tatu ambaye swearing yake in haikuwa na watu wengine walisoma hiyo. Kuchunga katiba ni moja, kuchunga nchi yetu ni moja, kuchunga mali yetu na mashamba yetu. Hiyo hakuna MP, hakuna senator aliswear kwa hiyo, it's only the president himself only. Kwa hivyo oath yake ni kubwa kuliko watu wengine wote. Lazima tuheshimiane na mjue hakuna mtu ataishi. Wengine wana accuse Ruto, naona amejenga, anachukua pesa mingi inawekwa, ati anaenda kujenga State House na ni uongo na nini. Juzi niliona akizungusa former president akimwambia, "I'm being accused of, can you see what I've done?" And the president gave him high five, kamwambia, "You are done good." Ile kitu tunapenda tusikue kama hizi, kupenda pahali kunanuka, kupenda statements ambazo zinanuka, kupenda pahali iko vita, kupenda pahali iko incitement. Tusikue kama hizi, tukue watu wanapenda usafi na kushirikiana pamoja na kujenga nchi yetu. I'm saying that because anything will happen tomorrow, usikie fulani alikuwa anapigana zaidi ameenda, yule mwingine anapigana zaidi. Wale wanataka kuongoza nchi hii. You don't have any other agenda. Hata hamwezi kutuambia IEBC isaidiwe ikuwe na pesa itengeneze register ile watu wamekufa, tusikuwe na shida, wapewe pesa in time, wafundishe watu ile inatakikana, wafanye mambo yote ile inatakikana, ili tuwe na kesho uchaguzi ya 2027 iwe ya usawa na ya haki, kwa sababu sasa watu wanaona hapa incitement, kitu yote ikifanyika ni mbaya, kitu yote ikifanyika ni mbaya. If somebody will be elected, wale wataki, wale wako pahali ingine watasema uchaguzi ilikuwa ya kuiba. Uanze kumobilize kabila yako, uanze kumobilize watu kwa pesa, watu waanze kuuana. Ni nini mnataka kuchaguliwa na damu, damu ya mwanadamu? People died 2007 because of stupid things, nonsense, siasa ya watu kujitakia. Watu walienda mbinguni, wanajulikana, wako mbinguni na watakuwa na swali ukifika mbinguni, why did I die? Ni nini nilifanya vibaya? Kupiga kura yangu ya haki ilifanya nikufe. Why? Wewe uliincite watu, wewe uliincite watu. And let me tell you, in heaven, Biblia inatuambia mzuri sana, hakuna magoti haitapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na useme talanta yako uliifanya ya kuumiza watu, ya kuincite, ya kuua watu, ya propaganda, you answer. If you are ready, you know, and one day you go in heaven. Let's clean ourselves. Tufanye mambo ambaye it is clean that we are just passing.
One day ningeomba watu waende hospitali, and I will do that feature. Waende hospitali waangalie wagonjwa vile wanaumia. Wewe hujaumia na una chakula, breakfast unakula 5,000, 2,000. Watu wako hospitali wanaumia. Uone watu huko wana uchungu, hawana pesa, they have no hope of their life. If Jesus came today, aende hospitali aulize mgonjwa, "I'm the Jesus and I'm the Savior, ungetaka nikusaidie na nini?" Yule mtu yuko hospitali kwa kitanda hangesema mambo mbili, ningetaka nikuwe MP, ningetaka nikuwe governor, ningetaka nikuwe president. Huyo mgonjwa kwa hospitali, you could say only one thing, uniponye only, mwili yangu ikuwe safi na isikuwe na uchungu na nitembee. That's what ile watu wako hospitali wangesema. Utoke hapo uende kwa makaburi yetu ya Nakuru, kaburi yote hapa Nairobi na Ng'ata, kila pahali uangalie watu wamelala huko wote, wale tumezika huko, madugu zetu, mababa zetu, nini yote wamelala huko. We are not fools.